Jamani, nitauliza maswali. Kama una uhakika kabisa kwamba mume wako anakupenda, nyosha mkono. Jamani, mbona mikono tena imepungua? Nyosha mkono alafu njoo hapa mbele. Ehe, njoo bwana. Njoo, njoo, njoo. Come, come, come please. Come, come, come. Njoo, njoo. Kuja, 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 kuja. Ndoa changa mbona sizioni hapa? Si mnasemaga oh baby sijui na njooni hapa. Baby tu mnapokuwa wawili njooni hapa. Okay. Haya, hawa waliokuja wanatosha. Lakini kuna ndoa changa hapa kweli? Okay, good. Nyie mna uhakika kama waume zenu wanawapenda? Mama, nikuulize swali. Kwa nini unasema anakupenda? Labda nani?
Mimi nimegundua ananipenda kwa sababu kubwa moja. Yaani mimi nikiwa naumwa na yeye anaumwa.
Semeni amina. Wengine huko wameanza kujiuliza mbona mi wa kwangu hayuko hivyo. Pole. Haya, wa pili. Kwa nini anakupenda? Kwa sababu gani? Nini kinafanya tuambie kwamba anakupenda?
Ananipenda kwa sababu ananipa muda wa kunisikiliza.
Amesemaje? Anasema anampenda kwa sababu anampatia muda wa kumsikiliza. Ehe, mama yangu.
Mimi ninaona kwamba ananipenda kwa sababu kwa miaka 38 yupo pamoja nami, ananiombea, ananiamini. Kwa hiyo najua ananipenda.
Ananiombea, ananiamini, ananiombea ili nibakie salama. Ehe.
Mimi najua ananipenda kwa sababu kwanza ananisikiliza. Vile hata nikisema tu leo nimechoka nisisikii kupika, anaingia jikoni atapika kwa ajili yangu. Kwa hiyo najua ananipenda. Mpaka hapo.
Mmesikia mjasikia? Amesemaje? Haya, ehe.
Amina. Mimi ninaamini ananipenda, ninajua ananipenda, na pia hata nilipomwambia twende pale Sabato kuna semina ya ndoa, tumekuja pamoja naye japokuwa sisi tunasali KKKT. Kwa hiyo ananisikiliza na ananipa mahitaji yangu.
Jamani, kuja Sabato sio mchezo. Watu wengi, oh wa Sabato hivi, oh wa Sabato. Lakini amwambia mwenzangu, twende Sabato, wamekuja. Kwa hiyo anamsikiliza. Mnasemaje? Haya, tuambie, kwa nini unasema anakufanyia nini mpaka unaona kwamba anakupenda?
Mimi niseme labda ni vingi sana.
Vingi, hebu nitajie 20.
Vingi vingi wametaja wenzangu. Ananisikiliza ndio, lakini zaidi sana ananipenda kwa sababu ameacha wengine wote, yuko na mimi mpaka leo.
Amen. Sema na lingine, sema tatu.
Lingine ananijali, ananijali sana sana.
Anakujali. Unaposema anakujali una maana gani? Anakujali namna gani?
Yaani ananijali katika vitu vingi sana. Nikisema baba ninahitaji moja mbili, anasema sawa. Kama kipo ananipa, kama hakipo ananiambia subiri siku mbili nitakupa. Na ananipa kweli. Akienda safari, akirudi lazima kuna zawadi, surprise.
No, jamani mnasemaje? Sasa huko najua kuna wengine roho zinawauma. Sasa hivi wa kwangu mimi nilimtoa wapi huyu? Gairo sijui wapi huko Mahenge, ulimtoa wapi wa kwako? Angalia wa wenzio. Oh jamani. Ehe.
Mi najua ananipenda kwa sababu sisi ni Waroma na nimesafiri kuja kwa ndugu yangu huku.
Nikamwambia kuna semina Sabato nataka niende, akaniruhusu akaniambia nenda, akanitumia sadaka na nauli. Kwa hiyo ananipenda.
Jamani, mmesikia hayo maneno? Kuna lingine limeongezeka.
Nimeona kwamba katika ndoa masuala ya kipato kwa wengi yamekuwa changamoto. Lakini mimi pamoja na kwamba ni Mchaga, mume wangu aliweza kuniamini akaniambia kwamba tufungue akaunti ya pamoja. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 20 mshahara wangu ni mdogo kuliko wa kwake, lakini wote tulikuwa tumeweka kwenye akaunti moja. Kwa hiyo niliona kwamba ananipenda na ananiamini.
Kuna mengine. Sema tu. Ongeza, ongeza.
Mimi nilijua tunataja moja, kumbe tunataja mengi mengi. Mimi kwa kweli wa kwangu anani, kama nilivyosema limoja ndio hilo. Yaani nikiwa naumwa na yeye anaumwa. Ananipenda kiasi kwamba mpaka sijui nisemeje. Yaani hayo mengi yamedumbukia humo kwenye sijui nisemeje. Huu ni mwaka wa 22 lakini sijawahi kujuta kuwa naye. Kwa sababu ananipenda kutoka moyoni kabisa, na ninajua na yeye anajua na Mungu anajua.
Ukisikia mtu anasema na Mungu anajua, huyo ana uhakika. Asanteni sana na washukuruni.